Mara wanamkoa, nakwambia nikimbize, nikimbie, siwezi. Kwa sababu watu wamemfanya Mungu wa kawaida. Leo mtu anaenda kwenye ibada haeleweki ni wa Mungu au ni kashetani, akaeleweki ni kakahaba au ni kamalaika, kwa sababu ni kaajabu ajabu, hakajulikani, hakaeleweki. Lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu ametufunulia tukayajua yote, na ndio maana tunatembea nayo, tunaishi nayo, ili katika hayo Mungu atukuzwe ndani yetu. Sema amen. Na ndio maana tunawaambia watu acheni hayo mambo, hamyawezi. Tunawaambia wachungaji acheni hizo kazi, hamziwezi. Tunawaambia maaskofu acheni hizo kazi, hamziwezi. Tuachieni wanafunzi wa Yesu, ndio tunaziweza, kwa sababu Mungu anaishi ndani yetu, anatembea na sisi, anaishi na sisi, kwa sababu yeye ni uzima. Yeye ni nani? Ni uzima. Anazungumza Yohana vizuri kabisa, anasema vizuri kabisa kwamba msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Nenda kwenye makanisa leo, kuna watu fulani walituambia ninyi hatuwawezi kwa sababu imani yenu ina msimamo mkali sana. Wewe aliyekwambia kufika mbinguni ni kwa akili zako mwenyewe ni nani? Kufika mbinguni lazima uwe na maamuzi makali. Kuona uzima milele lazima uone kwa ukali. Na ndio maana Yesu anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Uje kwa kina mama ukiwaangalia safi. Na ndio maana tulisema wakati tunazungumza watu wengine wanatushangaaga, wanasema hawa wameokoka, hawavaagi heleni, hawaweki makalikiti kichwani, matakataka na mengine mdomoni na kwingine. Sasa sisi tunataka kujipamba, tunataka kujipamba ndani na ndani ya na nje ya mwili. Mungu akubariki sana. Na ndio maana Mungu alivyotuumba hatuwezi tukamwambia Mungu kwa nini kutuumba, kwa nini ukaniumba kwa namna hii, ukatoa kiungo ambacho Mungu alichokuumba nacho unaweka kiungo kingine. Watu leo wametoa kiungo wanaweka kiungo chuma. Watu leo wametoa kiungo ambacho Mungu aliowapa wakaweka viungo vya kwao, lakini wao wakajitetea wakasema ni kujipamba, kumbe ni kumtukana Mungu. Lakini sisi ashukuriwe Mungu.